Na msemo mmoja tunasema Bwana akisema ndio, hayupo wa kusema hapana. Yawezekana yako mambo ambayo Bwana ameshakuandikia na Bwana ameshakupa, lakini umekuwa ukijihofu ya kwamba labda wako watu wanaweza wakazuia, labda wako wachawi wanaweza wakazuia, labda wapo watu wenye nguvu zaidi yako wanaoweza wakazuia, lakini Bwana akisema ndio, hakuna mtu wa kusema hapana. Bwana akifungua mlango mbele yako, hakuna awezaye kuufunga. Sijasema mimi, amesema yeye akiwa ananena pamoja na kanisa la Philadelphia. Bwana anavyoyaweka huru mambo yako, usiendelee kuhisi ya kwamba labda uko peke yako, kwa kuwa umekuwa ukiyatenda matendo yaliyo mema mbele za Bwana. Bwana ameifungua milango yako, na alipoifungua anasema ya kwamba hakuna mtu awezaye kuifunga. Katika Mungu hakuna ambaye amewekewa huduma ya ushirika tu, ya kwamba huduma yako ni nini? Mimi ni mshirika wa kanisa la FPCT Shalom Temple. Hakuna taji kwa ajili ya mshirika, ila kila mmoja mmoja aliyeketi mahali hapa na kila mmoja mmoja anayetufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, liko jambo ambalo Bwana ameweka ndani yake. Lile jambo ambalo Mungu ameweka ndani yako ndilo ambalo anawaambia ya kwamba shika sana hicho ulicho nacho. Maana kwa hicho ambacho Mungu ameweka ndani yako alikuamini, na alipokuamini maana yake iko siku utatoa hesabu kwa kile ambacho ameweka ndani yako. Yawezekana kile ambacho Mungu ameweka ndani yako bado hujakitambua. Muombe Mungu akujuze kile ambacho ameweka ndani yako. Usije ukafananishwa na wale watu waliokabidhiwa talanta na bwana wao. Biblia inasema mmoja akapewa 5, mwingine 2, mwingine 1. Mwenye 5 akaleta 5 zingine, akaambiwa umekuwa mtumwa mwema na mwaminifu, ingia mahali huku. Mwenye 2 akaleta 2 zake na zingine 2, akaambiwa na wewe umekuwa mtumwa mwema. Lakini mwenye 1 alivyoulizwa kwa habari ya talanta aliyopewa na bwana wake, anamwambia kwamba ninajua ya kwamba wewe bwana ni mjanja sana. Ni mtu ambaye unapenda kuvuna mahali usipopanda. Ni mtu ambaye unapenda kukusanya mahali ambapo hujatapanya. Kwa hiyo ulivyonipa ile talanta moja, mimi nilienda nikazika. Na kama unaitaka talanta yako hii hapa. Katika kanisa ni asilimia zaidi ya 80 ninaweza nikasema kanisa limezika talanta zake. Na ndiyo maana wakati mwingine kazi ya Mungu inaonekana inaenda kwa ugumu. Kumbe wako watu ambao Bwana ameweka talanta ndani yao ili kazi ya Mungu iendelee mbele, lakini wao wakawa bize na mambo yao, wakasahau talanta walizopewa na Bwana. Shika sana kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Shika sana kile ulicho nacho. Maana muda ambao umepewa kwa ile talanta uweze kuzalisha ni muda ambao ni wa kitambo sana. Hatupo duniani ili tufanye biashara tu. Hatupo duniani ili tuwe na familia kubwa. Hatupo duniani ili tupate umaarufu fulani, ila tupo duniani kwa ajili ya kusudi la Mungu ambalo ameweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ameweka nini ndani yako? Mwimbaji, kama Bwana ameweka uimbaji ndani yako, shika sana kile ambacho Bwana ameweka ndani yako. Tangu Mungu alivyokuwa na kuumba wewe, alijua kusudi la wewe kuwepo duniani. Na kile ambacho alikuumba nacho wewe, alikuumba kwa makusudi na matumizi yake binafsi, sio kwa ajili ya adui. Endapo wewe kama Mkristo au endapo wewe kama mtu wa Mungu ukishindwa kutambua kile ambacho Bwana ameweka ndani yako, utajikuta unakuwa ni mtumwa wa kipawa alichoweka ndani yako. Utajikuta unakuwa ni mtumwa wa maisha yaliyo nayo duniani. Utajikuta unakuwa ni mtumwa wa dhambi. Wako wengi ambao wako katika kanisa ambao leo shetani amewapiga upofu kwa sababu tu kuna siku walijaribu kuingia katika himaya yake na wakajikuta wamekuwa wake jumla. Wako watu ambao vipawa vyao vinatumikishwa leo na shetani. Ni kipawa kile kile ambacho Mungu ameweka ndani yako ndicho ambacho shetani anachoweza akakutumikisha kwacho. Wako ambao leo katika waganga wa kienyeji wana mapepo ya utambuzi, lakini huduma aliyokuwa ameweka ndani yao unakuta ni ya unabii. Wako watu duniani ambao hawajaokoka na wala hawamjui Mungu, lakini jambo likitaka kutokea analia, kabla halijatokea analiacha na kuambia machale alinicheza. Lakini kumbe Mungu yule mtu alikuwa ameweka kalama ya maarifa ndani yake. Kwa vile imeshindwa kutumika kwa Mungu, shetani anajaribu kuitumia kwa manufaa yake.
Kipawa chako usipokitumikisha kwa Mungu, adui atajaribu kukuteka ili aweze kukutumikisha kwacho. Mungu akusaidie wewe kijana mwenzangu uliyeko mahali hapa, ujue kipawa chako na uweze kutumika kwa Mungu na hicho kipawa alichoweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kama Mungu ameweka kuhubiri ndani yako, hubiri hata kwa majirani, hubiri hata kwa mitaa na mitaa, hubiri hata mahali kokote ambako unakutana watu, hata kwenye basi, waambie watu habari za Mungu. Wako watu ambao Mungu mwingine ameweka kalama ya utoaji ndani yake, si ndio? Utoaji nao ni kalama, Biblia imeandika. Lakini kwa vile hajatambua kalama ambayo Mungu ameweka ndani yake, asijue labda mimi kwangu sio kalama yangu, lakini kwa vile Moses ametoa 20,000 na mimi nitatoa 20,000. Kumbe kama ni kalama ambayo Mungu ameweka ndani yako, taji yako haitatoka nje ya hapo. Kaza buti katika kile ambacho Bwana ameweka ndani yako, utakuja kupokea taji kwa hicho. Kila mmoja kwa mahali ulipotumika, kila mmoja mahali ulipopewa, tumika kwa hapo, iko taji kwa ajili yako. Usiangalie ya kwamba labda ninapotumika kwa hiki ninayo maslahi gani, nitapokea nini, au mbona mimi nimekuwa nikitumika katika huduma hii kanisani, mbona hata mchungaji hajawahi kuniona. Hata kama mchungaji hatakuona katika miaka yote, ili mradi Mungu akikuona, Bwana atakulipa kwa wakati usipozimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Shalom Temple, ni nini ambacho Bwana ameweka ndani yetu? Wakati akinena maneno haya na Philadelphia, anawaambia shika sana ulicho nacho. Maana yake kulikuwa kuna kitu kama kanisa, ilikuwa ni huduma yao kukifanya. Tafuta sana kujua ni nini ambacho Bwana ameweka ndani yako, na ukitumika na ukafanya kazi kwa hicho, Bwana atakutoa na ataifungua milango yako kama alivyowaandikia Philadelphia. Kama Bwana amekupa kuwatumikia wengine, tumika katika kuwatumikia wengine, iko faida Bwana ameweka ndani yako. Kama Bwana ameweka wewe kuwaongoza wengine, waongoze katika kuwaongoza hao wengine, iko faida Bwana ameweka ndani yako. Bwana amekuweka wewe kuwa nani katika dunia hii? Au ni ili mradi siku zinaenda ulizaliwa na kwamba unasubiri kufa? Yako mambo ambayo Bwana ametuandikia tuweze kuyafanya kabla hatujatoka, na kwa hayo tutadaiwa. Ndio maana anawaambia kwamba shika sana ulicho nacho, anamalizia asije mtu akaitwaa taji yako. Manake kumbe katika kile ambacho ulicho nacho unaweza kama hujatumika kwacho ukaambulia patupu. Hukumu ya watakatifu itatolewa kulingana na kile ambacho wewe ulipewa talanta 5. Je, kwa Bwana umeleta talanta ngapi? Wewe Bwana alikuandikia ya kwamba wewe katika nyumba yangu nimekuweka kama bwana afya. Je, unajisikiaje pale ambavyo unaiona nyumba ya Bwana iko chafu? Ukiitwa kwa mahali ambapo umeitiwa na Bwana, ukiona mapungufu, huwa ni lazima uumie moyoni. Kwamba kama mahali pana mapungufu na ndiyo wito wako, moyoni mwako utasikia maumivu. Kama ni mhubiri wa Injili mwenye kuwaleta watu kwa Yesu, akikutana na watu wanafanya maasi, unaweza ukasikia kabisa anasikia kulia ndani yake. Lakini wewe ambaye sio wito wako, unaona dunia mbona ilishaharibika. Yuko mtu ambaye katika kanisa unakuta wito wake yeye siku zote ni kama kilaka. Yaani katika sehemu ambapo ameitiwa huwa hataki aone mapungufu yeyote. Kuna mtu akiona mapungufu fulani katika kanisa ataona kabisa pale hapatakiwi pawe hivyo, na kila akiingia kanisani anapaona pale, moyo wake unasikia kuumia. Kwa nini? Kwa sababu ndiko alikoitiwa. Mimi nikipita pale sitaona mapungufu, nitaona ili mradi tumefunikwa na mabati na madirisha yapo, mbona kazi ya Mungu inaendelea mbele. Kila kijana kuna mahali ambapo umeitiwa. Ile inategemeana na kwamba unatumika kwa jinsi gani katika ile sehemu. Bwana amekuita kuwa mshauri na mpatanishi. Angalia usije ukawa ni mchonganishi, kwa sababu Bwana ameweka ushawishi ndani yako. Kuna watu wanaweza wakapishana, lakini wakifika kwa mtu fulani katika ushauri huwa wanajikuta wamepatana ghafla, si ndio? Kwa nini? Kuna hekima Mungu ameweka ndani ya mtu yule. Ni wito wake kuwa mshauri. Lakini endapo shetani akifanikiwa kukitumia kipawa chake, atajikuta dada, hata hivyo umejitahidi kumvumilia huyu baba. Yaani huyu taarifa zake nilishazipata 1, 2, 3. Anajikuta kumbe mimi ninayoyajua ni machache, kumbe kuna mengine zaidi hata mshauri huyu anayajua. Anajikuta amevunja ndoa ya watu. Kumbe Biblia inasema ya kwamba heri walio wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kumbe pamoja na mapungufu waliokuwa nayo, ulitakiwa uwasaidie katika kuyaondoa mapungufu yao na kuwafanya wawe pamoja tena, waanze upya katika safari yao. Uko wewe Bwana amekuita kwa ajili ya hilo. Tumika katika mlengo wa kimungu. Tumika katika faida ya kimungu. Hata kama Bwana akikuinua kutoka mahali ulipo ukafika katika viwango fulani, usisahau huduma ambayo Bwana amekuitia. Tumika kwayo. Mtumikie Mungu kwa mahali ambapo Bwana amekuitia kuweza kutumika. Mahali ulipo, kama ulikuwa unajiona huna kazi kanisani, tafuta mahali ambapo wewe unaweza kutumika kwapo. Shika sana kile ambacho Bwana ameweka ndani yako. Yawezekana wewe bado unaendelea kulodi kujitafuta, lakini kuna mahali tu lazima ulithubutu. Usiangalie vikwazo ambazo unavyokutana navyo. Labda mahali fulani wako wengi, wingi wao haukufanyi ya kwamba wewe upokee taji badala yao, ila wewe ulitakiwa utoke mahali pale waendelee mbele kwa mahali ambapo umeitiwa na Bwana. Kijana kama kijana, mahali ulipoitiwa na Bwana tumika. Biblia inatuambia kwamba tumepewa nguvu katika wakati huu. Kuna siku zitakuja hatutakuwa na hizi nguvu za kufanya wito ambao Bwana ameweka ndani yetu. Jitahidi kutumika katika hilo na kushika katika hilo ambalo Bwana ameweka ndani yako, na yeye atakubariki. Kwa ujumbe huu ninaamini ya kwamba Roho Mtakatifu ataendelea kukufundisha ndani yako. Ataendelea kukufunulia zaidi mahali ambapo unatakiwa kutumika. Mbali na viwango ulivyo navyo, utaendelea kutoka katika viwango ulivyopo. Ninaamini kuna viwango atakupeleka ili aweze kutumika pamoja na wewe. Na Mungu awabariki kwa ujumbe huu. Bwana Yesu.